Tuko hapa leo kuzindua mwongozo wa utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa stashahada kwa mwaka wa masomo 2023 2024, jambo ambalo ni kubwa na la kwanza kufanyika sasa hivi na Bodi ya Mikopo, na tunafanya hivyo kwa maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye aliagiza tuongeze wigo wa mikopo kwa wanafunzi, tuwape na wale wanafunzi wanaofanya masomo katika vyuo vya kati katika maeneo ya kipaumbele. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Caroline Nombo na timu nzima ya wizara, pamoja na Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu, pamoja na timu yote, mwenyekiti wa bodi na mtendaji, kwa kukamilisha mwongozo huu ambao leo tunauzindua na mliotengeneza kwa kushirikisha wadau na wizara mbalimbali. Pili, nashukuru sana mwenyekiti wa bodi Profesa Hamis Dihenga na timu yako yote kwa kunialika na kunipa fursa hii ya kuzindua mwongozo huu. Kabla ya kufanya uzinduzi, ningependa kuzungumzia mambo machache kuhusu mageuzi yanayolenga kuboresha sekta ya elimu ya juu, hasa kwenye mambo ya education financing ambayo yamefanyika kupitia uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mnavyojua, ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi 2020 mpaka 2025 ibara ya 80 ukurasa 127 mpaka 131 inaeleza malengo ya serikali katika sekta ndogo ya elimu ya juu. Pamoja na malengo hayo, naomba kuzungumzia yanayohusu mikopo ya elimu ya juu. Ilani inaeleza kuwa serikali itaimarisha na kuboresha mfumo wa ugharamiaji wa elimu ya juu ikiwemo Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu ili kuhakikisha wanafunzi wengi zaidi wenye uhitaji na sifa stahiki wanapata fursa ya kujiunga na elimu ya juu. Kwa muktadha huo, serikali iliona pia ipo haja ya kuongeza wataalamu katika ngazi ya elimu ya kati kwa kutoa mikopo kwa wanafunzi watakaodahiliwa kwa mwaka wa 2023-2024 katika ngazi ya stashahada. Katika elimu ya juu, kama mnavyofahamu, kwa kuzingatia ilani ya chama na maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiangalia bajeti katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, yani 2021 mpaka 2022 na 2020 mpaka 2023 mpaka 2024, serikali imeongeza bajeti ya fedha za mikopo ya elimu ya juu kutoka shilingi bilioni 570 kwa mwaka 2021 2022 hadi bilioni 731 kwa mwaka huu mpya wa masomo wa 2023 2024. Ongezeko hili la fedha limewezesha idadi ya wanufaika wa mikopo kuongezeka kutoka wanafunzi 177,615 kwa mwaka 2021 2022 hadi kufikia wanufaika 205,000 wanaotarajiwa kupata mikopo ya elimu ya juu kwa mwaka huu mpya wa masomo wa 2023 2024. Na ni ongezeko kubwa sana actually, kwa sababu kabla ya kwenda kwenye bilioni 570 tulikuwa kwenye bilioni 464. Na kama nilivyosema, ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na ni mwongozo na msisitizo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zaidi ya hapo, serikali kwa mara ya kwanza tangu tuanze mambo ya cost sharing imetoa scholarship kwa wanafunzi ambao wamefaulu vizuri zaidi katika masomo ya sayansi na ambao wamechagua kuendelea na masomo ya sayansi, uhandisi au elimu tiba katika vyuo vikuu vya hapa nchini. Kwa mara ya kwanza serikali imeanza kutoa mkopo huo, na katika kipindi cha 2022 2023 wanafunzi 636 wamenufaika na scholarship hii yenye thamani ya shilingi bilioni 3 ambazo zinagharamia masomo yao kwa 100%. Scholarship hii ambayo tuliagizwa tuianzishe, sisi tuliamua kuita Samia Scholarship. Kwa mwaka huu mpya wa masomo wa 2023 2024 serikali imetenga shilingi bilioni 6.7 kwa ajili ya jumla ya wanafunzi 1200 kwa wale ambao tayari wapo katika program na wanafunzi wapya ambao wataendelea. Na leo ningependa kutangaza kwamba tunafanya mkakati wa kuanzisha mfuko ambao utapanua Samia Scholarship.
ili kuwezesha wanafunzi kusoma katika maeneo mengine, ikiwa ni pamoja na wale wanaoenda kufanya masters au PhD katika maeneo muhimu sana katika nchi hii, hata watakapoenda nje ya nchi. Mikakati hiyo tutakuja kuitangaza baadaye. Kwa hiyo Samia Scholarship itaongeza mfuko kwa kutafuta wadau ambao watachangia vile vile katika mfuko huo. Kwa hiyo kwa hakika kama rais wetu anavyosema, kazi inaendelea. Sasa naomba nizungumzie utoaji mikopo kwa wanafunzi wa stashahada kuanzia mwaka wa masomo 2023 2024 ambayo ndio ajenda kubwa ya leo. Ni dhamira ya serikali kuona kuwa vijana wengi zaidi wa Kitanzania wanapata elimu na ujuzi ili kushiriki katika ujenzi na maendeleo ya taifa. Dhamira hii imedhihirishwa na mambo makuu matatu kwa uchache, ambayo ni kama nilivyosema, ongezeko la bajeti ya mikopo ya elimu ya juu kufikia shilingi bilioni 731 kwa mwaka huu wa 2023 2022. Pili, kuanzishwa kwa fursa ya Samia Scholarship ambayo kwa mwaka wa kwanza ya wizara yetu ya sayansi teknolojia, kuanzishwa kwa fursa za Samia Scholarship kwa wastani wa wanafunzi 640 kwa kila mwaka. Wastani kwa sababu inategemea mix ya wanafunzi. Wanaoenda kusoma medicine gharama inakuwa kubwa zaidi, wanaosoma sayansi nyingine inakuwa ndogo. Matokeo yake ni kwamba huwezi kujua utachukua wanafunzi wangapi kila mwaka, lakini inacheza kwa wanafunzi 640. Na tatu, kutolewa kwa mikopo ya elimu kwa wanafunzi wa stashahada kuanzia mwaka huu wa 2023 2024 ambayo ni hatua ya kwanza kabisa kufanyika. Na uamuzi huu wa kutoa mikopo kwa wanafunzi wa stashahada unatokana na marekebisho ya sheria ya bodi ya mikopo yaliyofanyika mwaka 2017. Kufuatia marekebisho hayo, hivi sasa bodi ya mikopo ya wanafunzi inaweza kutoa mikopo kwa wanafunzi wanaosoma stashahada katika fani zenye uhitaji mkubwa wa wataalamu. Hili lilifanyika 2017, lakini rais wetu ameagiza lianze kutekelezwa mwaka huu. Hivyo basi, kwa kuanzia katika mwaka wa masomo 2023 2024, wanafunzi takriban 8,000 watakaodahiliwa kusoma stashahada katika fani za kipaumbele watakaribishwa kuomba mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 48. Fani na maeneo ya kipaumbele ni kama ifuatavyo. Kwanza, afya na sayansi shirikishi, yani health and allied sciences. Lakini hata humu ningeomba wanafunzi wanapoomba waangalie yale maeneo specifically katika maeneo ya afya na sayansi shirikishi. Kwa mfano, maeneo ya kipaumbele katika health and allied sciences ni pamoja na clinical dentistry, diagnostic radiography, occupational therapy, physiotherapy, clinical optometry na kadhalika. Kwa hiyo ni vizuri kabla hujaomba kaangalie, usiseme tu ni maeneo ya afya, lakini tumenyumbulisha na kuainisha yale maeneo ambayo yana uhitaji mkubwa zaidi na ambayo mara nyingi serikali inapotaka kuajiri watu haiwapati ndani ya hiki kifungu cha afya na sayansi shirikishi. Pili, wanaosomea ualimu, yani education. Hapa napo sio kila anayesomea stashahada ya ualimu atanufaika. Humu tumeainisha maeneo ambayo tunapata shida sana kupata walimu, na maeneo hayo ni physics na hisabati. Kwa wale wanaotaka kwenda kusomea ualimu, kwenda kufanya physics na hisabati, watapata kipaumbele katika kupata mikopo. Lakini tumeongeza mafunzo ya amali kwa ajili ya kuandaa walimu watakaotusaidia katika ule mkondo wa sekondari wa amali, ambapo tutahitaji sana walimu kwa ajili ya kufundisha wanafunzi wetu. Tatu, usafiri na usafirishaji, yani transport and logistics. Hapa napo ningependa wanafunzi watakapoomba waende kwenye tovuti wakaangalie tunazungumzia nini. Aircraft mechanics, tunazungumzia shipbuilding and repair, tunazungumzia railway construction and maintenance, tunazungumzia global logistics and supply chain management technologist na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu usiombe bila kutambua ni eneo lipi ambalo sisi tunalilenga. Nne, uhandisi na nishati, energy engineering. Tano, madini.
Na sayansi ya ardhi, mining and health sciences, na mwisho kilimo na mifugo, agriculture and livestock. Napo vile vile ni vizuri kwenda kuangalia maeneo ambayo ni kipaumbele. Narudia, maeneo ya kipaumbele ni kama haya ninayoyataja, lakini lazima mtu uingie ndani ya yale maeneo kwenda kuainisha ni nini hasa tumekiweka ambacho ukiomba kwenda kusoma au kwamba tayari umeshadailiwa kwenda kusoma ndio unaweza ukapata fursa ya kupata mikopo. Kwanza, afya na sayansi shirikishi, na humu ndani sio afya yote na sayansi shirikishi, maeneo yameainishwa. Pili, ualimu, nako sio kila anayesomea ualimu, lakini tumezungumzia physics, hisabati na elimu, walimu wa masomo ya amali. Tatu, usafiri na usafirishaji, transport and logistics. Nne, uhandisi na nishati, energy engineering. Tano, madini na sayansi ya ardhi, na sita, kilimo na mifugo. Hayo ndiyo maeneo ambayo kwa kushirikiana na wadau na wizara mbalimbali, kwa kuangalia mahitaji ya soko na mahitaji ya serikali, yameainishwa kwamba atakayeenda kusoma masomo katika maeneo haya anaweza, kama ataweza kukidhi vigezo vyote vitakavyowekwa, akapata mkopo. Serikali imefanya tathmini ya uhitaji wa wataalam katika nchi yetu na kubaini maeneo haya sita ambayo yameshatangazwa katika gazeti la serikali la Septemba 29, 2023 kuwa yana uhitaji mkubwa wa wataalam katika ngazi ya kati. Kwa mfano, serikali imejenga hospitali, zahanati na vituo vya afya nchini kote ambavyo vinahitaji wataalam. Na sisi tumeambiwa kwa mfano kupata wataalam wa clinical dentistry, tumeambiwa na wenzetu ni kazi kubwa sana. Kwa huko tumeainisha eneo kama hilo au diagnostic radiography na kadhalika. Na wataalamu wapo tunahitaji, lakini kila mara hata serikali ikitaka kuajiri inapata shida kupata watu ambao wanahitajika. Lakini kadhalika tunakoelekea kwenye mageuzi ya elimu, mafunzo ya amali ikiwa ni pamoja na mafunzo ya kilimo, michezo, muziki, uhandisi na kadhalika yatakuwa ni mambo muhimu sana. Tunahitaji kupata walimu ambao wamefunzwa na kuandaliwa vizuri katika mafunzo ya amali. Na nimeelezea vile vile kwamba kuna umuhimu wa kupata walimu wa physics ambao tuna shortage kubwa sana na hisabati. Kwa hiyo ukichanganya physics na hisabati, kwa kweli unaweza wewe ukawa ni mnufaika wa mikopo hii. Na tunajua kwamba serikali vile vile inataka kuongeza thamani katika madini yetu. Tuna sekta ya gesi ambayo inakuwa na itakuwa kwa kasi. Tuna mpango wa BBT katika Wizara ya Kilimo na kadhalika, na yote hayo tumeyazingatia katika kuweka vipaumbele na tumeshirikisha wizara husika na wadau wengine. Ningependa sasa kupitia kwenu waandishi wa habari niwafahamishe wanafunzi mambo makuu matano ya kuzingatia katika kujitahidi kupata mikopo hii. Kwanza, mwongozo wa utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa stashahada utaanza kupatikana katika lugha ya Kiswahili kuanzia leo tarehe 4 Oktoba 2023 katika tovuti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, tovuti ya Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu na tovuti ya Baraza la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Naomba nichukue fursa hii kuwashauri wanafunzi, wazazi na walezi wausome na kuuzingatia mwongozo huu wakati wa kuomba mikopo. Pili, dirisha la kupokea maombi kwa njia ya mtandao, online application window, litakuwa wazi kwa muda wa siku 15 kuanzia Oktoba 7 mpaka Oktoba 22 mwaka huu wa 2023. Narudia, dirisha la sasa hivi mwongozo unapatikana kwenye tovuti nilizosema, lakini dirisha sasa la kuomba mikopo litakuwa wazi kwa siku 15 kuanzia tarehe 7 Oktoba 2023 mpaka tarehe 22 Oktoba 2023. Hata hivyo, ingawa mwongozo huu utapatikana kuanzia leo, wanafunzi, wazazi na walezi watumie siku 4 kuusoma kabla ya kuanza kuomba. Ni muhimu sana. Unaweza ukaomba ukakosa, unashangaa kwa sababu kipaumbele ulichokuwa unakiwinda ili upate mkopo umekikosea. Tatu, Maombi yote ya mkopo yatafanyika kwa njia ya mtandao kupitia www.olas.heslb.go.tz. Waombaji mkopo hawatapaswa kutuma nakala ngumu, yani hard copies, kuja Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu. Badala yake watatumia nakala laini tu, yani soft copies. Nne, akaunti ya SIPA ambayo mwanafunzi ataifungua ili kuomba mkopo ndiyo sehemu muhimu ya kupata taarifa za mwenendo wa ombi na iwapo atatakiwa kufanya marekebisho. Mwombaji ahakikisha anatunza na kukumbuka nywila, yani password yake, ili aweze kuingia katika akaunti na kupata taarifa mbalimbali kuhusu ombi lake. Na tano, baada ya kumaliza masomo, mwanafunzi mnufaika atapaswa kurejesha mkopo kwa kiwango cha asilimia 15 kutoka kwenye mshahara wake wa mwezi. Ndugu wanahabari, viongozi wote mlioko hapa, naomba nimalizie kwa kuwasihi waombaji mkopo kusoma mwongozo wa uombaji mkopo kwa wanafunzi wa stashahada kwa mwaka 2023-2024. Wasome sana kwa makini. Tusingependa kuona mwanafunzi mhitaji anakosa mkopo kwa sababu alikosea kuomba. Aidha, nawasihi wazingatie muda uliotolewa wa kuwasilisha maombi. Vile vile nawaomba wadau wote wanaohusika katika mchakato wa kuthibitisha taarifa na nyaraka zinazotakiwa katika maombi ya mikopo, nao waendelee kutoa ushirikiano wa kutosha katika kipindi hicho cha maombi ya mikopo ya stashahada. Namshukuru mwenyekiti wa bodi, umesema kazi kubwa ya bodi itaendelea kuwa ni kutoa elimu na kuendelea kutoa uelewa mkubwa zaidi kwa wale wote ambao wana nafasi ya kunufaika na mkopo. Baada ya kusema maneno haya machache, natamka kuwa mwongozo wa utoaji mikopo kwa wanafunzi wa stashahada kwa mwaka wa masomo 2023-2024 umezinduliwa rasmi leo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.